Hakika ni neema ya pekee sana, pia ni jambo ambalo ni la kustajabisha kidogo. Inaweza kuwa ni habari mpya kwenye masikio yako, lakini pia inaweza isiwe habari mpya kwenye masikio yako. Sasa ni kwamba mwanamke mmoja raia wa Marekani ambaye unamuona katika picha hapo nyuma, yeye amejifungua watoto wawili akiwa na uzazi au mifuko wa uzazi, nazungumza uterus mbili. Sasa ni kwamba mwanamke mmoja raia wa Marekani ambaye taarifa zake hivi karibuni zilienea katika mitandao ya kijamii kutokana na upekee wa maumbile ya uzazi ya kuwa na mifuko miwili ya uzazi, yani uterus, akiwa na ujauzito wa mapacha ambao wapo katika mifuko hiyo miwili, amejifunguka watoto wawili ndani ya saa 20. Kelsey Hatcher mwenye umri wa miaka 32 amejifungua mtoto wa kike siku ya Jumanne na mtoto mwingine wa kike siku ya Jumatano, siku ya Jumanne mwingine Jumatano katika hospitali ya chuo kikuu cha Alabama Birmingham UAB. Kwa maelezo ya kitaalamu, mapacha hao hujulikana kama mapacha wasiofanana. Sasa ni kwamba ijapo kwa kawaida imezoeleka mapacha wa namna hiyo, mimba hutungwa kutoka katika mayai mawili na mimba hiyo hukua katika mfuko mmoja wa uzazi, yani uterus. Ila kwa mwanamke huyo mimba hiyo imetokana na mayai mawili na mimba hiyo kukaa katika mifuko miwili ya uzazi, jambo lililotokea utofauti wa kipekee katika maisha ya kawaida ya kibinadamu. Lakini pia tunaona katika picha hapo unaona kuna uzazi ambao unaonekana ni wa kawaida, ambao hii imezoeleka kwa wanawake wote, anaweza kabeba mapacha ambao ni wa kufanana au si kwa kufanana katika mfuko mmoja wa uzazi, na pengine ikatokea tu kwamba watoto kaka wenye mifuko miwili tofauti. Nazungumzia nadhani wakina mama pia wanaweza kanaelewa nazungumza nini, ni kuhusiana na ule mfuko ambao unashika mtoto, lakini tunaona uzazi unakuwa ni mfuko mmoja, unakuta mfuko mmoja, lakini watoto wanakuwa wametengana, wanakuwa jinsia mbili tofauti, au watoto ambao sio kufanana, lakini wanaofanana kama mfuko mmoja. Lakini huyu mama amejifungua watoto mapacha ndani ya saa 20, mmoja ikiwa ni Jumanne, mwingine Jumatano, lakini akiwa na mifuko miwili ya uzazi, yani uterus. Unaweza ukanielewa, yani huo mfuko wa uzazi ambapo aliweza kubeba. Kama unaona katika picha, huu ni mfuko ambao unaonyesha kwamba uzazi mfuko ni mmoja, lakini mama pia anaweza kujifungua mapacha, lakini hii ni mifuko miwili ya uzazi kama unavyoona kwenye picha hapo. Lakini jambo la kushukuru Mungu sana ni kwamba huyu mama amejifungua salama salimini kutoka katika hospitali ya chuo kikuu cha Alabama Birmingham UAB huko Marekani. Hili ni jambo ambalo kwa kweli ni la kipekee sana. Tuendelee kumuombea mama huyu aendelee kupata afya njema pamoja na wanaye hao wawili, wote wakiwa ni wa kike, jinsia zinazofanana, lakini tunasema ni watoto ambao hawafanani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekaa kwenye mifuko miwili tofauti. Kama unavyoona mama akiwa na tabasamu na sura ya bashasha akiwa amebeba watoto wake wawili. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Azam Media Channel, tunakuletea habari za uhakika zaidi. Lakini usisahau kucomment kwamba Mungu awakumbuke pia wakina mama ambao wako hospitali wanaendelea kufanya harakati za kuhakikisha kwamba wanaleta viumbe duniani na kuijaza dunia. Hakika Mungu awajalie maisha mazuri, Mungu awape afya njema, vifo visitokee. Kifo cha mama na mtoto hospitalini kisiwapate wamama wote ambao wako huko kwenye hospitali. Inawezekana pia ni ndugu yako, inawezekana ni mke wako, inawezekana ni jirani yako, ni rafiki yako yuko hospitalini anaelekea katika zile harakati za kujifungua, lakini wengine ni wajawazito wanaelekea kwenye harakati za kujifungua. Tusisahau kuombea. Vifo vya mama na mtoto inawezekana vikazuilika. Kwa hiyo tuombe tu kwa Mungu kwamba Mungu aendelee kuwapa afya njema, vifo hivyo vinaweza vikazuilika kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukavitokomeza kwa neema ya Mungu na msaada wa Mungu. Tuombe ndugu zetu, tukatae operation, tukatae mateso yale ya mimba kupitiliza siku au pengine kukutana na kadhia tofauti tofauti. Wakina mama, Mungu awape maisha marefu. Mnafanya kazi ngumu sana ya kuleta watangazaji mahiri kama kina sisi, marais wa nchi, mawaziri. Hakika Mungu awape maisha marefu. Mungu amekuamini mama, Mungu amekuamini wewe dada. Jitahidi, mimba usitoe kwa sababu huwezi kujua natoa mimba ni ya nani wa kesho. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Azam Media Channel, channel yako.